16, sorry, Matthew chapter 16
Mathayo 16
and verse 19.
mstari wa 19.
Jesus says to Peter, "And I will give you the keys of the kingdom of heaven."
Yesu anasema kwa Petro, "Na nitakupa ufunguo wa mbinguni, wa ufalme wa mbinguni,
Wa ufalme wa mbinguni. And whatever you bind on earth
na chochote ambacho utakifunga hapa duniani kitafungwa mbinguni,
will be bound in heaven. And whatever you loose on earth
na chochote ambacho utafungua hapa duniani
will be loosed in heaven.
kitafunguliwa mbinguni.
I've just read this verse to say
Nimesoma maneno haya tu kusema kwa sisi wote,
to all of us that believes in Jesus
sisi wote ambao tunamwamini Yesu na tunamjua Yesu kama Kristo,
and knows Jesus as the Christ, you have the key of the kingdom of heaven.
tuko na kifunguo cha ufalme wa mbinguni.
No kingdom on earth
Hakuna ufalme wowote duniani ama nchi yeyote ama duniani
or country on earth that has this key.
ambayo iko na huu ufunguo.
So you are the solution of the earth.
Kwa hivyo wewe ni suluhu hapa duniani.
I will just read another scripture that confirms this.
Ningependa nisome maandiko mengine ambayo yanathibitisha haya.
Romans chapter 8 verse 19.
Waroma 8:19.
Can someone read with me? Romans chapter 8 verse 19.
Waroma 8:19.
The Bible says that the earnest expectation of creation, matarajio makubwa ya ndani,
Biblia inasema eti matarajio makubwa ya
ya ndani, ya ndani of creation maumbile, eagerly waits for revelation, for the revelation of the sons of God.
ya maumbile
Yanangojea kwa bidii sana kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Eagerly waits for the revelation of the sons of God.
yanangojea kwa bidii sana ufunuo wa wana wa Mungu.
The sons of God to be revealed.
Wana wa Mungu wafunuliwe.
When the sons of God are revealed,
Wana wa Mungu wakishafunuliwa,
daughters and sons, mabinti na wana,
mabinti na wana,
the expectation of the creation
matarajio ya maumbile
is safe.
yako salama.
The world shall be safe
Ulimwengu utakuwa salama
when the sons of God, the true children of God,
wakati wana wa kweli wa Mungu wakifunuliwa.
shall be revealed. The problem, they are hiding.
Shida ni wanajificha, wamejificha kwenye mapengo,
They are in caves. They are speaking the same language
wanaongea lugha tu sawa
that unbelievers are speaking,
ambao wale ambao hawajaamini wanaongea,
that the fearful are speaking. Wale wanaogopa wanaongea.
wale wanaogopa wanaongea.
Let's change and be the sons of God
Wacha tubadilishe na tuwe wana wa Mungu
that the creation of God is waiting.
ambao maumbile ya Mungu yanangojea.
Somebody say amen.
Tuseme amina.
How do we become sons of God?
Tunakuwaje wana wa Mungu?
The Bible tells us in John chapter 1 verse 12
Biblia inatuambia kwamba katika Yohana 1:12
that all that believed in him,
eti kwamba wale ambao wote wanaomwamini, wale wote waliomwamini, aliwapa nguvu,
that believed, waliomwamini, he gave them the power. And this power is the Holy Spirit.
na hii nguvu ni Roho Mtakatifu,
According to Romans chapter 8 verse 14.
kulingana na Roma 8:14.
He gave them the power to become the children, the sons of God.
Aliwapa nguvu ya kuwa wana wa Mungu.
The creation is waiting
Maumbile yanangoja
for us to rise
sisi tusimame kwa nguvu
in power with deep understanding of ourselves.
na kujijua na kujielewa vizuri,
Deep understanding of ourselves.
kujielewa vizuri,
Lifting up our hands like Moses.
tukiinua mikono yetu kama Musa,
And when we spread our hands in the air like Moses,
na tunapoinua mikono yetu kama Musa,
when Moses did so, the whole earth was safe.
wakati Musa alifanya hivyo, ulimwengu wote ukawa salama.
Egypt was safe from the plague.
Israeli ikawa Misri ikawa salama kutokana na tauni.
Egypt, Misri. From the plague. When Moses lifted up his hand,
Wakati Musa aliinua mikono yake juu,
the people God has ever used in the Bible
watu wote ambao Mungu amewahi kutumia kwenye Biblia Kufanya mambo makuu.
to do great They are not different from you.
Hawako watu tofauti na sisi.
They are not different from me.
Hawako watu tofauti na mimi.
James says so. Yakobo.
Yakobo alisema hivyo.
In chapter 5, verse 17
Hapo 5 mstari wa 17 na 18.
and 18. He says Elijah was just a man with a nature like yours and mine.
Alisema kwamba Elijah alikuwa tu mtu ambaye ana maumbile kama sisi, lakini aliomba
Elijah. But he prayed and he commanded the rain to stop for 3 years and 6 months.
na akaamrisha mvua isimame kwa miaka 3 na miezi 6, na ikasimama.
And it stopped. And he prayed again for it to rain again.
Na akaomba tena ndio mvua inyeshe tena,
And it rained again.
na kukanyesha sasa.
And the judgment of God,
Na hukumu ya Mungu, tauni ambayo ilikuwa ni ya kiangazi,
the plague, which was a famine that had hit the country,
ambayo ilikuwa katika hiyo nchi,
and people were dying, stopped because of a man of God.
na watu walikuwa wakifa, kilisimama kwa ajili ya mtu wa Mungu, mtu wa imani, si sababu ya
A man of faith. Not because of a lab. Lab. Not even because of a hospital.
si ati sababu ya hospitali ama maabara,
Not because of anywhere.
Si sababu ya popote kule,
But because of a man
lakini kwa ajili ya mtu wa Mungu,
that has the keys of the kingdom.
mtu ambaye ako na ufunguo wa ufalme wa mbinguni.
His name was Elijah.
Jina lake lilikuwa Elijah, na Yesu alitangaza,
And Jesus declared, anyone that shall have the revelation
yeyote ambaye atakuwa na ufunuo
that he is the Son of God,
eti kwamba yeye ni mwana wa Mungu
he will have the same keys of the kingdom.
atakuwa na ufunguo sawa wa ufalme wa mbinguni.
We are the keys of the kingdom.
Tuko na ufunguo wa ufalme wa mbinguni.
If there is any little hope, tumaini kidogo tu, if there is any little hope for this earth during this COVID-19 period, don't despise yourself.
Kama kuna imani tu kidogo, kama kuna tumaini tu kidogo katika huu ulimwengu, wakati huu wa janga la COVID-19, usijidunishe.
That hope is because of you.
Hiyo tumaini ni kwa ajili yako.
If you go, if Jesus raptures you, Yesu atakunyakua, and the church goes, then the world will be without any hope.
Kama utaenda, kama Yesu atakunyakua na kanisa linyakuliwe, kumaanisha kwamba dunia itakuwa bila tumaini lolote.
Those that shall remain,
Wale ambao watabaki
they shall be totally hopeless.
watakuwa bila tumaini.
Hallelujah.
Hallelujah.
They will have big labs,
Watakuwa na maabara makubwa, madaktari wakuu.
great doctors. The Bible has prophesied they will have a great economist.
Biblia imetabiri kwamba watakuwa na uchumi mzuri sana, mwana uchumi mzuri sana, mwana uchumi mzuri.
Tabiri. Na wanauchumi, a great mwanauchumi, a great economist. He shall be called the Antichrist.
Atakuwa akiitwa mpinga Kristo,
But he shall make the economy of the world super.
lakini atafanya uchumi wa ulimwengu kuwa mzuri sana,
Because he shall be an economic genius.
kwa kuwa atakuwa na ujuzi sana wa uchumi.
Atakuwa genius. Uchumi. An economic genius.
Atakuwa na ujuzi sana wa kiuchumi.
He shall make nations that are fighting to be at peace without each other.
Atafanya mataifa ambayo yanapigana kuwa na amani na wenzao.
Hallelujah. But after a short time, he himself shall be incarnated by the devil.
Hallelujah. Lakini baada ya muda mfupi yeye mwenyewe atajazwa na pepo.
Atajazwa na pepo na shetani. Shetani. He shall be incarnated by the devil. Shetani mwenyewe.
Atajazwa na shetani mwenyewe
And he shall kill people.
na ataua watu.
So his hope will be very temporal.
Kwa hivyo tumaini lake halitakuwa la kudumu,
And the world will be totally desperate.
na ulimwengu utakuwa hauna tumaini.
The Bible prophesies in Revelation,
Biblia inatabiri katika Ufunuo, siku zile
in those days, there shall be greater diseases
kutakuwa na magonjwa makubwa kuliko COVID-19.
than COVID-19. But the Bible has told us, but you and me that believes in Jesus
Lakini Biblia imetuambia, lakini wewe na mimi ambao tunamwamini Yesu hatutakuwa hapa ulimwenguni.
shall not be here on earth. We shall be with the Lord in the air,
Tutakuwa na Bwana wetu, tutakuwa na yeye milele katika jina la Yesu.
to be with him forever. In the name of Jesus. Now, in those few minutes, I want to talk on another message.
Kwa hizo dakika chache nataka niongee ujumbe mwingine.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Someone take on the mic, please. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
I want to talk about homes During the COVID-19 period.
Nataka niongee kuhusu manyumbani, haswa wakati huu wa janga la COVID-19.
Manyumbani. Homes during the COVID-19 period.
Manyumbani wakati huu wa janga la COVID-19.
No home or family can make it without God.
Hakuna boma ama familia ambayo inaweza bila Mungu.
No home or family can make it without God.
Hakuna boma ama familia inaweza bila Mungu.
In Genesis chapter 1,
Katika Mwanzo 1,
God's work of creation took 6 days.
kazi ya Mungu ya kuumba ilichukua siku 6.
And in each he would say it is good
Na kwa hizo siku 6 kila siku angesema ni vyema
or it is very good.
ama ni vyema sana.
He rested on the seventh day.
Akapumzika siku ya 7.
According to chapter 2, verse 1 and to 3.
Kulingana na Mwanzo 2 1 mpaka 3.
Verse 1 and 2, 3. In Genesis chapter 2, verse 18,
Katika Mwanzo 2:18, kwa mara ya kwanza
for the first time, God said,
Mungu
it is not good.
akasema sio njema.
He was just saying it is good, it is good, it is good.
Hapo mwanzo amekuwa akisema ni njema ama ni nzuri, lakini sasa amesema sio nzuri.
For the first time, he says it is not good.
Kwa mara ya kwanza anasema sio nzuri.
And why did he say?
Na ni kwa nini alisema hivi?
It's when he looked at man,
Ni wakati aliangalia mwanamume, mwanamume
the male that he had created, the loneliness he had, and he said, it is not good that man should be alone.
ambaye alikuwa amemuumba, vile alikuwa mpweke, na akasema sio vyema huyu mwanamume awe peke yake.
It was the first time God said, it is not good.
Ilikuwa ni mara yake ya kwanza Mungu kusema sio njema ama sio vizuri.
And the record of him saying it is good, it is very good, it is good changed there.
Na vile kama vile alikuwa akisema ni vyema na ni vyema zaidi, nikabadilika hapo.
Genesis chapter 2 verse 22.
Mwanzo 2:22.
God brings the woman he had made from the man's rib to him.
Mungu analeta mwanamke ambaye alikuwa amemuumba kutokana na ubavu wa mwanamume,
He brings this woman to the man.
akamleta kwa mwanamume.
In verse 24,
Mstari wa 24
shows God introducing an exchange of relationship.
Inaonyesha Mungu
Later, this mic is not good, check it.
akileta
God introducing an exchange of relationship.
Mungu akileta kubadilisha kwa uhusiano.
Kubadilika uhusiano. A principle. A principle, kanuni. A principle of exchange of relationship.
Kanuni ya ubadilisho wa uhusiano.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is where the Bible tells us,
Na ndio maana Biblia inatuambia kwa sababu hii
for this reason, a man shall leave his father and mother.
mwanamume atamwacha mama yake na baba yake,
The two shall cleave together,
na wawili wataunganishwa pamoja
and they shall become one flesh.
na watakuwa mwili mmoja.
We use this verse to say,
Tunatumia huu mstari kusema
marriage is a stool.
ndoa
Ni stool, just saying that has three legs, a three-legged stool.
ni stool ambayo ina miguu mitatu.
Hallelujah.
Haleluya.
The first leg that makes this stool stand is called leaving.
Mguu wa kwanza ambao unaifanya hii stool kusimama inaitwa kuacha.
Leaving.
Kuacha.
The second is called cleaving.
Ya pili inaitwa kushikamana.
Kushikamana. Cleaving.
Inaitwa kushikamana.
And the third one is called becoming one.
Na ya tatu ni kusema kuwa moja.
Becoming one.
Kuwa moja.
It's an exchange of relationship principle.
Ni kanuni ya ubadilisho wa uhusiano.
Hallelujah. It is God who brought this principle.
Hallelujah. Ni Mungu ambaye alileta kanuni hii.
The relationship of the father and mother to their children
Uhusiano wa baba na mama kwa watoto wao inabadilishwa.
is exchanged with the relationship of these children to another man or another woman.
Inabadilishwa kwa uhusiano wa mwanamume mwingine ama mwanamke mwingine.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And if these three things would happen,
Na haya mambo ya tatu yasipofanyika, kuacha, kushikamana
yasipofanyika, leaving, cleaving, becoming And verse 23 to 25.
Mstari wa 23 mpaka 25.
The Bible says, And Adam said,
Biblia inasema, na Adamu akasema,
"This is now bone of my bones
hii sasa ni mfupa ya mifupa yangu
and flesh of my flesh.
na nyama ya nyama zangu,
She shall be called woman, because he was taken out of man.
ataitwa mwanamke, kwa kuwa ametoka kutoka kwa mwanamume.
Therefore a man shall leave his father and mother
Kwa hivyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake
and be joined to his wife.
na aunganishwe na mke wake,
They shall become one.
na watakuwa kitu moja.
And they were both naked,
Na wote walikuwa uchi,
the man and his wife, na mkewe, and were not ashamed.
mwanamume na mume na mkewe, na hawakuwa wanaaibika.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
I want to read verse 22 again.
Ningetaka nisome 22 tena.
The Bible says, "Then the rib which the Lord God had taken from man,
Biblia inasema, kwa hivyo ubavu ambao Mungu alikuwa ametoa kutoka kwa mwanamume
he made into a woman,
aliufanya kuwa mwanamke
and he brought her to the man."
na akamleta kwa mwanamume.
It is God who brought the woman to the man.
Ni Mungu mwenyewe alimleta mwanamke kwa mwanamume,
It is not the man who brought the woman to himself.
si mwanamume alimleta mwanamke kwake.
It is not the woman who took the man for herself.
Sio mwanamke alijichukulia mwanamume yeye mwenyewe, ni Mungu alifanya hivyo.
It is God who did it. Moving to Genesis chapter 3.
Tukienda Mwanzo 3,
Tatu. The saddest chapter of the Bible.
mstari ambao ni wa huzuni, sura ya huzuni sana katika Biblia,
Sura ya huzuni kabisa in the Bible. But with light in verse 15. Lakini na nuru
lakini ina nuru mstari wa 15.
in verse 15.
Hapo mstari wa 15
The word curse is first introduced to the family
neno laana linaletwa kwa mara ya kwanza kwa familia na nyumbani.
and in a home in verse 14.
Mstari wa 14,
The first family or couple
familia ya kwanza ama wanandoa wa kwanza
had experienced shame
walikuwa wamejipata kwenye aibu,
of the sin of disobedience to God
aibu ya dhambi ya kutomtii Mungu,
and sewed fig leaves for a covering.
na wakatafuta matawi ya mzaituni
Matawi ya mzaituni for a covering.
wajifunikie.
That is Genesis chapter 2 verse 7.
Hapa ni Mwanzo 2 mstari wa 7.
Mbili. Jesus cursed a fig tree
Yesu alilaani
wa mzaituni because of its unfruitfulness and it dried to the root.
mti wa mzaituni kwa kutozaa na ikakauka hadi mizizi.
That is Mark chapter 11
Hapa ni Marko 11 mstari wa 14 na unasoma mstari wa 20.
verse 14, and then we read verse 20. Fig leaves, matawi ya mzaituni, pictures religion, not salvation.
Matawi ya mzaituni yanaonyesha udini, sio wokovu.
I repeat again. I repeat again.
Narudia tena.
Fig leaves
Matawi ya mzaituni yanaonyesha udini,
pictures religion and not salvation.
lakini sio wokovu.
God does not dwell in religion,
Mungu haishi kwa udini, katika dini,
katika dini, but in hearts of those that have received salvation.
lakini kwa roho za wale ambao wamepokea wokovu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
It was Adam that had given names to everything God had created.
Ilikuwa ni Adamu niye alipatia majina vitu zote ambazo Mungu aliumba,
According to Genesis chapter 2 verse 19.
kulingana na Mwanzo 22:19.
Chapter 2 verse 19.
Kulingana na Mwanzo 2:19.
Adam gave names to everything God created,
Adamu alipatia majina kwa vitu vyote ambavyo Mungu aliumba,
including the name woman.
hata jina la mwanamke,
The name woman was not given to her by God.
hata jina la mwanamke haikupatianwa na Mungu kwake,
It was given by Adam.
ni Adamu mwenyewe alipatiana.
If you read chapter 2 of Genesis verse 23,
Ukisoma Mwanzo 2:23.
praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
After the sin and curse in Genesis chapter 3, but
After baada ya dhambi na laana katika Mwanzo 3,
It is still the same Adam or man
Bado ni yule yule Adam mwanamume
who calls her a new name.
ambao alimpa jina jipya.
He gave the woman a new name.
Alipatia yule mwanamke jina jipya,
The name is Eve.
na hilo jina ni Hawa.
If you read Genesis chapter 3 verse 20.
Ukisoma Mwanzo 3:20,
Listen, I want you to understand the word woman
ninataka tuelewe kwamba neno mwanamke
was given by man,
ilipatiwa ni mwanamume ndiye aliyeipatiana, sio Mungu.
not God. The word Eve,
Neno jina Hawa baada ya dhambi
after sin, was also given by the man
ilipatianwa pia na mwanamume na sio Mungu.
and not God. The word Eve means
Neno Hawa linamaanisha
mother of all living,
mama ya wote wanaoishi
wote wanaoishi, or mother of life.
ama mama ya uhai.
Listen, listen.
Sikiza,
The name Eve
Hawa inamaanisha
is a name for every woman.
ni mama, ni jina la kila mwanamke.
Ni jina la kila mwanamke. I know there are very few girls that are called Eve.
Ninajua ni wasichana wachache sana wanaitwa Hawa.
Even though my wife told me she schooled with a girl called Eve.
Ingawaje mke wangu aliniambia alisoma na msichana aliitwa Hawa,
It doesn't mean that the name is bad.
haimaanishi kuwa jina ni mbaya.
We have so many other good names.
Tuko na majina mengi sana mazuri.
I saw a child called Prado.
Niliona mtoto mwingine anaitwa Prado, jina nzuri ya gari,
A good name for a vehicle. But it doesn't mean that Eve, because she sinned, the name Eve is bad.
lakini haimaanishi kuwa kwa sababu Hawa alifanya dhambi eti kwamba jina Hawa ni mbaya.
The name Eve means mother of all living
And jina Hawa linamaanisha mama ya wote wanaoishi
or mother of life.
ama mama ya uhai.
The name Adam means Adam, humanity.
Jina Adam linamaanisha utu,
Wanadamu, wanadamu. Humanity.
wanadamu.
Everybody on earth.
Kila mtu duniani
Humanity.
wanadamu.
Listen, Eve is mother of the life in humanity.
Sikiza, Hawa ni mama ya uhai katika wanadamu,
Katika wanadamu. Is mother of life in humanity.
ni mama ya uhai katika wanadamu.
I want to declare this.
Nataka nitangaze,
Nobody should despise you because you are a woman.
hakuna mtu anafaa kukudunisha kwa kuwa wewe ni mwanamke.
Nobody should despise you because you gave birth to girls like me.
Hakuna mtu anafaa kukudunisha kwa kuwa umejifungua tu wasichana kama yeye.
Umezaa watoto wasichana. There has been in Africa a demonic trend.
Kumekuwa hapa
Ni tabia ya kishetani in Africa that when a woman gives birth to girls,
Afrika eti kwamba mwanamke akizaa tu wasichana watupu,
the husband chases her away or marries another woman.
eti huyo bwana yake anamfukuza na kuoa mke mwingine.
Let me tell you, if women were not there,
Wacha niwaambie, kama wanawake hawangekuwepo,
humanity will not have life.
ubinadamu, wanadamu haungekuwa na uhai.
Wanadamu. Hallelujah.
Haleluya.
Humanity will be dead.
Wanadamu ingekuwa imekufa.
Somebody say amen.
Seme amina.
There is no humanity without man,
Hakuna wanadamu bila mwanamume
and it has no life without the woman.
na haina uhai bila mwanamke.
The original and perfect plan of God was that man be married to one woman.
Mpango wa Mungu ulikuwa mwanamume amuoe mwanamke mmoja.
The original plan.
Ile mpango wa Mungu wa kwanza.
Polygamy wasn't God's plan.
Kuoa mabibi wengi haikuwa mpango wa Mungu.
Polyandry was not God's plan.
Kuwa na waume wa wengi haikuwa mpango wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Jesus says it in Matthew chapter 19 verse 4 to 6.
Yesu alisema katika Mathayo 19
Mstari wa 4 hadi 6.
mstari wa 4 hadi 6.
The first polygamist in the Bible
Mtu wa kwanza kuwa na wanawake wengi katika Biblia
was a grandchild of Cain.
alikuwa mjukuu wa Kaini.
Mjukuu wa Kaini. A grandchild of Cain.
Alikuwa mjukuu wa Kaini.
His name was Lamech.
Jina lake lilikuwa Lamek.
He had two wives.
Alikuwa na mabibi wawili.
The first one was called Ada, and the second one was called Zillah.
Wa kwanza aliitwa Adam na mwingine alikuwa akiitwa Zila.
Ada, the Zillah.
He also murdered.
Pia aliua.
Like his grandfather, he also murdered.
Aliua kama babu yake.
Babu yake. In Genesis chapter 4 verse 19 to 20.
Katika Mwanzo 4:19 mpaka 20.
Or go up to 23.
Ama uende mpaka 23.
He also murdered.
Pia na yeye aliua kama babu yake.
He was the first polygamist.
Alikuwa ni yeye wa kwanza kuwa na wanawake wengi katika Biblia.
The grandson of the first murderer.
Mjukuu wa kwanza wa muuaji wa kwanza.
Ah, someone say amen if you get what I'm saying.
Amen.
King Solomon,
Mfalme Solomon, Suleimani,
Suleimani, went further to marry 700 wives.
Alienda na akaoa wanawake 700.
700. And kept 300 concubines.
Na akawa na wengine wa kuwaweka 300.
Kwa Kiswahili sanifu inaitwa masuria. Na akawa na masuria. He had 300 concubines.
Na akawa na masuria 13, 300.
All this was because of the lust of the flesh.
Haya yote yalitokana na tamaa ya mwili.
It was not because God approved it.
Si kwa sababu Mungu aliidhinisha.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Somebody open First Kings chapter 11 verse 3.
Tusome Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 3.
Mstari wa tatu. First Kings chapter 11 verse 3.
Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 3.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
For it was, okay, verse 3.
Mstari wa 3.
And he had 700 wives.
Na alikuwa na mabibi alikuwa na wake 700
Wake. Mia saba princes and 300 concubines. Go on.
na masuria 300.
And his wives turned his heart away from God.
Na wake wake wakaondoa roho yake kutoka kwa Mungu.
For it was so when Solomon was old
Kwa hivyo, kwa kuwa ilikuwa hivyo wakati Suleimani alikuwa mzee,
that his wives turned his heart after other gods.
eti wake wake walimgeukia Sauli kwa miungu mingine.
Suleimani.
Suleimani kwa miungu.
And his heart was not loyal to the Lord.
Na roho yake ikawa haiyuko kwa Mungu.
And was the heart of the as was the heart of his father David.
Kama ilivyokuwa roho ya baba yake Daudi.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
That is First Kings chapter 11 verse 3.
Hiyo ni Mfalme wa Kwanza 11 mstari wa 3.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
So, Solomon was a man who had a relationship with God initially.
Kwa hivyo Suleimani ni mtu ambaye alikuwa na uhusiano mwema na Mungu pale mwanzo.
He pleased God initially.
Alikuwa akimfurahisha Mungu pale mwanzo.
He built the temple initially.
Alijenga hekalu pale mwanzo.
Hekalu. God visited him in the night initially.
Mungu alimtembelea mwanzoni.
God blessed him with wisdom, superb wisdom initially.
Mungu alimpa hekima pale mbeleni.
But he had a problem.
Lakini alikuwa na shida.
He had a problem of lust.
Alikuwa na shida ya tamaa.
Tamaa mbaya.
Alikuwa na shida ya tamaa mbaya.
Lust.
Tamaa mbaya.
Lust is not love.
Tamaa mbaya sio upendo.
When someone marries a person because of lust,
Wakati mtu anapomwoa mtu kwa ajili ya tamaa,
to be a second or a third wife,
awe mke wa pili ama watatu,
this person does not love this person.
mtu huyu hapendi huyu mwanamke.
This person has been driven not by love.
Huyu mtu amepelekewa sio kwa upendo, lakini kwa tamaa.
Ameongozwa na tamaa.
Ameongozwa na tamaa.
And lust cannot sustain a family.
Na tamaa haiwezi dumisha familia.
Haiwezi dumisha familia. Lust cannot hold a family.
Na tamaa haiwezi dumisha familia.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
This message has been in my heart this whole week.
Hii ujumbe imekuwa kwa moyo wangu kwa hili juma lote.
But last night I watched Citizen TV. I know some of you have been watching on Saturdays. News.
Lakini usiku wa jana nikaangalia televisheni ya Citizen, taarifa,
The news. And there is a woman called Bi Msafwari.
na kuna
Mwanamke.
mwanamke anaitwa Bi Msafwari,
Who is a marriage counselor and advisor.
ambaye ni mshauri wa ndoa,
Who advises our marriages on biblical grounds.
ambaye huwa anawapa mashauri wanawake kwa misingi ya kibiblia.
Na wanawake kwa misingi ya Biblia. And she was challenged by a Muslim man whom they were calling doctor,
Na akapatiwa changamoto na Muislamu mmoja ambao walikuwa wanamuita daktari,
who was saying he's a polygamist
ambaye alikuwa anasema yeye ana mabibi wengi
Ako na mabibi wengi. He's a polygamist and he has three wives already.
Ana wake wengi na ako na mabibi watatu sahihi,
And his religion allows him to add a fourth one.
na dini yao inawakubalisha kuongeza hata wanne.
And he was saying he will try his best to bring the fourth one before the end of this year.
Na akasema atajaribu awezavyo kumleta wanne kabla huu mwaka haujaisha.
And he said, God created man
Na akasema Mungu alimuumba mwanamume
to just have lust. Awe tu na tamaa mbaya.
ndio awe na tamaa mbaya.
And I said no.
Na nikasema hapana.
And insofar the Christian advisor was asked, what do you say?
Na huyo ni Msofari ambayo ni mshauri wa Kikristo akaulizwa unasemaje?
And she was not able to answer.
Na hakuwa tayari ama hakuweza kujibu.
Because she said, I'm a Christian.
Kwa sababu alisema mimi ni Mkristo.
And in Christianity we marry one wife. A man marries one wife.
Na kwa Ukristo mwanamume humuoa bibi tu mmoja.
And she was asked by this Muslim,
Na akaulizwa na huyu mwanamume Muislamu
was Solomon a Muslim or a Christian?
eti kana kwamba Suleimani alikuwa Mkristo ama Muislamu.
She didn't answer.
Hakujibu.
I want to answer.
Ninataka kujibu.
Solomon was not a Christian.
Suleimani hakuwa Mkristo.
And Solomon was not a Muslim.
Na Suleimani hakuwa Muislamu.
Solomon was a Judaistic. He was in Judaism. Alikuwa kwa dini ya Kiyahudi.
Suleimani alikuwa kwa dini ya Kiyahudi.
In the Judaistic religion,
Katika hiyo dini ya Kiyahudi
they did not have salvation.
hawakuwa na wokovu.
So today, we are not even ourselves just Christians.
Kwa hivyo leo sisi tu sio Wakristo tu,
We are disciples of Jesus.
lakini sisi ni wafuasi wa Yesu.
Our level is higher than that of Solomon.
Kiwango chetu ni cha juu kuliko kile cha Suleimani.
Jesus is restoring us
Yesu anaturejesha
to the original plan of God.
kwa vile
Kwa ule mpango wa halisi kabisa wa Mungu in the book of Genesis.
kwa ule mpango wa halisi wa Mungu katika kitabu cha Mwanzo.
And we have the Spirit of God,
Na tuko na Roho wa Mungu.
the man in the church that are born again, they have received the Holy Spirit.
Wanaume katika kanisa ambao wamezaliwa tena, wamepokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Who is the spirit of self-control?
Ambao ni roho wa kuwezesha mwili wa kiasi,
Wa kiasi. The spirit of self-control.
ambao ni roho wa kiasi.
The men that are born again
Wanaume wale ambao wamezaliwa tena
are not controlled with the lust.
hawaendeshwi na tamaa isiyo nzuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Tuseme amina.
Isaiah chapter 4 verse 1.
Isaia 4:1.
The Bible predicts
Biblia inatabiri eti kwamba nyakati zitakuja
that a time will come when one man
ambapo mwanamume mmoja
shall be surrounded by seven women,
atazungukwa na wanawake 7,
and they shall be asking this man,
na watakuwa wakimuuliza huyu mwanamume,
allow us to belong to you.
tukubalie tuwe wako.
In other words, they shall be proposing one man.
Kwa maneno mengine watakuwa
Wakim proposing kwa Kiswahili, they shall be proposing one man.
kwa maneno mengine watakuwa
Muuliza.
wakimuuliza huyu mwanamume.
They shall be shameless.
Watakuwa bila aibu.
They shall be finding one man
Watakuwa wakimfuata mwanamume mmoja na kuuliza huyu mwanamume, tukubali tuwe wako, kubali tuwe mabibi zako, hatutahitaji pesa zako, hatutahitaji chakula chako, hatutahitaji hata nyumba yako,
and ask this man, allow us to belong to you. Allow us to be your wives. We even don't need your money. We even don't need your food. We even don't need your shelter. We just want to be called your wives.
tunataka tu tuitwe wake zako.
That time
Hiyo nyakati ni sasa.
is now. When you find a Talking about Jesus
Katika kiroho iliongea kuhusu Yesu
and the seven churches in Revelation.
na makanisa saba katika Ufunuo.
Because the church is a picture of a woman. The church is a woman according to the Bible.
Kwa kuwa kanisa ni kama mwanamke kulingana na Biblia.
Mwanamke. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
But when we bring it to our situation,
Lakini tukiileta kwa mambo ya hivi sasa, inafanyika siku hizi.
it is happening today. Psychology says, the greatest weakness of men is lust.
Wanasaikolojia wanasema eti kwamba udhaifu mkubwa sana wa wanaume ni tamaa mbaya.
Udhaifu mkubwa sana ni tamaa mbaya. The greatest weakness of men.
Udhaifu mkubwa sana wa wanaume ni tamaa mbaya.
Psychologists says that.
Wanasaikolojia wanasema hivyo.
Men look at women and lust. They look at another woman and lust.
Wanaume wanaangalia mwanamke na wanatamani, wanamwangalia mwingine na wanatamani.
Jesus said in Matthew chapter 5 verse 28,
Yesu alisema katika Mathayo 5:28,
if you just look at a woman
ukimwangalia tu mwanamke na umtamani,
and lust at her, you have the bad desire, the demonic desire, and lust at her.
na umtamani, uko na tamaa mbaya.
You have already committed adultery with her in your heart.
Umefanya uzinifu na yeye kwa roho yako.
Uzinifu. You are guilty. Uko na hatia. You are guilty.
Uko na hatia ya kufanya uzinifu na yeye.
And then they say, the psychologist also say, the greatest weakness of women, na udhaifu mkubwa, is the tongue.
Na tena inasema wasaikolojia pia wanasema udhaifu mkubwa sana wa wanawake ni ulimi, ni ulimi.
The tongue. But the Bible calls it sin.
Lakini Biblia inaita dhambi.
The Bible does not call it weakness.
Biblia haiti udhaifu,
Lust is not a weakness.
tamaa mbaya sio udhaifu.
And the problem of the tongue, abuses and bad things from the mouth, is not a weakness, it's a sin.
Na shida ya ulimi na matamshi mabaya kutoka kwa ulimi sio udhaifu, ni dhambi.
Brothers and sisters, Galatians tells us, chapter 5, verse 24, those of Christ
Ndugu zangu na dada zangu, Wagalatia inatuambia 5:24, wao wale ambao ni Wakristo
have crucified the flesh. Sulubisha.
wamesulubisha mwili,
They have crucified the flesh.
wamesulubisha mwili.
Paul says in Galatians chapter 2 verse 20,
Paulo anasema katika Wagalatia 2:20,
I have been crucified with Christ.
eti nimesulubiwa na Kristo.
I no longer live.
Mimi siishi tena.
Paul was a man.
Paulo alikuwa mwanaume.
Mwanaume. I no longer live, but Christ lives in me.
Siishi tena, lakini Kristo anaishi ndani yangu.
2 Corinthians chapter 5
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 inasema
verse 17 says, if anyone is in Christ,
eti kama yeyote yuko ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
he is a new creature. The old is gone.
Ya kale yameenda,
The lustful is gone.
ile tamaa imeondolewa,
The old man is gone.
mtu wa kale ameenda,
He has become a new man, a man of Christ.
amekuwa mwanamume mpya, mwanamume wa Mungu.
Romans chapter 6 verse 6.
Waroma 6 mstari wa 6,
Our old man is crucified
eti mtu wetu wa kale amesulubiwa na yeye, na Kristo.
with him, with Jesus, that we should no longer be slaves to sin.
Ati ndio maana tusikuwe watumwa wa dhambi.
Listen, church, I'm almost finishing.
Sikiza kanisa, niko karibu kumaliza.
Our warfare
Vita vyetu
is in threefold. Iko kwa hali tatu.
iko katika hali tatu.
Our warfare is threefold.
Vita vyetu viko katika hali tatu.
That's how the Bible teaches us.
Hivyo ndivyo Biblia inatufunza.
Against number one, the flesh.
Ya kwanza, kinyume na mwili.
You wrestle against the flesh.
Upigane kinyume na mwili.
Number two, the world.
Ya pili, dunia.
Dunia. You wrestle against the world.
Ya pili, upigane kinyume na dunia.
Number three, the devil.
Nambari ya tatu, shetani.
You are not just wrestling and fighting against the devil.
Wewe haupigani tu na shetani peke yake.
If you will serve God and please God, mtumikia Mungu na umfurahishe Mungu, you must
Kama utamtumikia Mungu na umfurahishe Mungu, Haleluya.
He created every man and every woman
Alimuumba kila mwanamke na kila mwanamume
with desire in the flesh
akiwa na tamaa ya mwili
or desire for sex.
ama akiwa na tamaa ya ngono.
Tamaa ya ngono. He created every man.
Aliumba kila mwanamume.
It is biologically right.
Kibiolojia ni sahihi.
It is godly.
Ni kiungu.
It is the reason why children are born.
Ni sababu ndio maana watoto wanazaliwa.
It is the reason why people get married.
Ni sababu mojawapo ya sababu ndio maana watu wanaoana.
And it is God who started marriage.
Na ni Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa.
Because there are three things that God started in the beginning of everything.
Kwa sababu kuna vitu vitatu ambavyo Mungu alianzisha mbele ya kila kitu.
Three institutions, taasisi tatu.
Taasisi tatu.
The first one is marriage.
Taasisi ya kwanza ni ndoa.
The second one is religion.
Taasisi ya pili ni dini.
And the third one is school.
Na ya tatu ni shule.
It is God who started those three.
Ni Mungu alianzisha hizo tatu.
But the devil attacks them a lot.
Lakini shetani
Anazipiga sana.
anazipiga sana, anazishambulia.
Anazishambulia sana. Now, this desire of the flesh that God created,
Hii tamaa ya mwili ambao Mungu aliumba
even for sex,
hata kwa ajili ya ngono.
for someone to love the opposite sex
Ndio mwingine ampende mtu huyo mwingine ama avutiwe na mtu mwingine.
or to be attracted, ama kuvutiwa, it is holy and beneficial,
Ni takatifu na ya faida
ya faida, and of praise, na ya sifa, glorifying the name of God,
na ya sifa kwa utukufu wa jina la Mungu.
if under the control of the Holy Spirit.
Kama itakuwa chini ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
If it is under the control of the Holy Spirit,
Kama itakuwa chini uelekezo wa Roho Mtakatifu
who lives in true believers.
ambao anaishi kwa waaminio wa kweli.
Listen, sex.
Sikiza, ngono.
Allow me to talk to these brothers and sisters.
Nikubalie niongee hivi ndugu zangu na dada zangu.
I'm almost through.
Niko karibu kumaliza.
Sex was created by God.
Ngono iliumbwa na Mungu.
And that's why we read the man and his wife were both naked and they were not ashamed.
Na ndio maana tunasoma katika Biblia eti kwamba mwanamke na mwanamume wote walikuwa uchi na hawakuaibika.
And when you go down there, the Bible tells us God used to visit them.
Na ukienda hapo chini Biblia inatuambia kwamba Mungu angewatembelea.
And God was not angry with them because they are naked.
Na Mungu hakukasirishwa na wao kwa kuwa walikuwa uchi.
Because it is God who created it.
Kwa kuwa ni Mungu aliyoumba.
And He created it to be holy.
Na aliumba iwe takatifu.
Listen.
Sikiza.
The word sex from Hebrew,
Neno ngono kwa Kihibrania, kutoka kwa Kihibrania
kutoka kwa Hebrew, it comes from the word yada. Inatoka kwa jina yada,
inatoka kwa jina yada, ambayo inamaanisha worship, kuabudu.
which means worship. Worship. So if young men and women,
Kwa hivyo kama wanawake na wanaume wachanga, kwa hivyo kama
if they are married, if they are married, wakioana, and then they practice it in marriage
wameoana na waifanye katika ndoa
without going to other extramarital affairs,
bila kutoka nje,
it is worship before God. Ni ibada.
ni ibada kwa Mungu.
It is worship before God.
Ni ibada kwa Mungu.
Listen, sex is so much connected to worship.
Sikiza. Ngono imeunganishwa sana na ibada.
Not just to God, even to demons.
Sio tu kwa Mungu, hata kwa mapepo.
People that worship the devil,
Watu ambao humwabudu shetani
when they go to their meetings,
wanapoenda mikutano yao, huwa wanaenda uchi, wanafanya ngono
they go naked. They practice sex because they are worshiping the devil.
kwa kuwa wanafanya ibada kwa shetani.
King Solomon, the wives he married, the concubines he brought to himself, they took his heart from God
Mfalme Suleimani, wanawake ambao alioa, masuria ambao alikuwa na wao, walichukua roho yake kutoka kwa Mungu
and they connected him to other gods.
na wakamuunganisha na miungu mingine,
They connected him to other altars.
wakamuunganisha na madhabahu mengine.
Listen, most people that are promiscuous, that means having a lot of sex, that are promiscuous,
Sikiza, watu wengi ambao hufanya Huwa hawana amani
Because the devil takes their occasion. Shetani huchukua hiyo nafasi.
kwa sababu shetani huchukua hiyo nafasi.
In the Bible, in the days of Elijah, the children of Israel worshipped Baal.
Katika siku za Elijah, wana wa Israeli waliabudu Baal,
And the Bible tells us they also worshipped Asherah,
na Biblia inatuambia kwamba waliabudu Ashera
which was the wife to Baal.
ambayo alikuwa ni mke wa Baal,
Mke. And both of them were idols.
na walikuwa miungu.
And when they were worshipping those idols,
Na walipokuwa wakiabudu hiyo miungu,
the Bible tells us they prostituted themselves.
Biblia inatuambia walifanya usherati katikati yao,
They did a lot of sex there.
walifanya ngono sana hapo, na wakaimba,
And they danced. And then they thought they were worshipping an idol,
na walifikiria wanaabudu sanamu,
but demons entered them.
lakini mapepo yaliwaingia,
Some extraordinary strength got into them.
manguvu yasiyokuwa ya kawaida yakawaingia.
Hallelujah.
Haleluya!
I have come to tell us today, during this COVID-19 season, there is a lot of murder in homes.
Nimekuja kusema leo, wakati huu wa COVID-19 kuna mauaji mengi katika familia, kuna vita mingi sana katika familia, kwa kuwa familia na familia
There is a lot of fights in homes. Because homes and families are trying to stand, to be strong, to move on without God.
zinajaribu kusimama na kuendelea bila Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Be patient a bit, I'm finishing, brothers and sisters.
Vumilia kidogo, tunamaliza ndugu na dada zangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
It is holy.
Ni takatifu.
Sex is holy according to the Bible.
Ngono ni takatifu kulingana na Biblia.
If with the opposite sex. Nina jinsia tofauti.
Kama ikifanyika na jinsia tofauti katika ndoa
In marriage, with one wife or husband, not even partner, wife, mwenzako, but wife
na mke mmoja na mume mmoja, sio hata mwenzako, lakini mke ama mume.
or husband. The word says one partner.
Ulimwengu, dunia inasema mwenzako,
But the Bible says your wife.
lakini Biblia inasema mke wako ama mume wako.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
God did not bring a girl to Adam.
Mungu hakuleta msichana kwa Adam.
He brought a woman to Adam.
Alileta mwanamke kwa Adamu.
He did not give Eve a boy.
Hakupatia Hawa kijana.
He gave Eve a man.
Alipatia Hawa mwanamume.
In other words, he brought to Adam
Kwa maneno mengine, aliletea Adamu
a person that was complete. Mtu ambaye amekamilika.
mtu ambaye alikuwa amekamilika.
A person that was complete.
Mtu ambaye alikuwa amekamilika.
A person that does not need a man
Mtu ambaye hakuhitaji mwanaume
to be a sponsor, kuwa mfadhili, to be a sponsor, to be buying some oil and some marash and some shoes.
akuwe mfadhili, awe mfadhili, awe akinunua viatu, mafuta na vinginevyo.
No, he brought a woman who has shoes already,
Alileta mwanamke ambaye alikuwa na viatu tayari,
that has oil and perfume already,
ambaye alikuwa na mafuta na vingineo tayari, ambaye alikuwa na manguo tayari.
that has clothes already. He did not bring a boy
Hakuleta kijana mvulana
to a sugar mommy
kwa sugar mami
for some money, some cash.
ndio ampe fedha.
He brought a man that was complete.
Alileta mwanaume ambaye amekamilika.
A man that had already given creation names.
Mwanaume ambaye alikuwa tayari amewapa viumbe majina,
And they met in the presence of God.
na walikutana uweponi wa Mungu.
Uweponi. Because Eden means the presence of God.
Kwa kuwa Eden inamaanisha uweponi mwa Mungu.
Uweponi wa Mungu. They did not meet in a club.
Hawakupatana kwenye vilabu,
They did not meet in a night disco.
hawakupatana kwenye disco za usiku.
They met in the presence of God.
Walikutana uweponi mwa Mungu.
All of them had passed through the fingers of God.
Wote wawili walikuwa wamepitia katikati ya vidole vya Mungu.
God had molded them.
Mungu
God had touched them.
alikuwa amewaguza.
God had blessed them.
Mungu alikuwa amewabariki.
Such are the marriages that can stand.
Hizo ndizo ndoa ambazo zinaweza kusimama.
Such are the marriages that can overcome the COVID-19 spirit.
Ni ndoa kama hizo zinaweza kushinda maroho yanayotokana na COVID-19.
As I finish, Listen, this is the last part.
Ninapomaliza. Kiza, hii ni sehemu ya mwisho.
Just say it in English. There is a word, masculinity. Kuna jina neno
Kuna neno masculinity.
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 Just write it somewhere. Masculinity.
Andika mahali masculinity.
Masculinity. I will explain it and the interpreter will make it understood.
Masculinity. Nitaeleza
Masculinity and violence in homes.
masculinity
Na vita.
Na vita nyumbani.
Hallelujah.
Hallelujah.
And how it affects girls and boys.
Na ni vipi inawaguza vijana na wasichana.
Listen, there is a grace
Kuna neema
in a man,
ambayo iko kwenye mwanamume.
mwanaume, in a man figure.
Kwa mtu ambaye ni mwanamume.
Every girl
Kila msichana
that was not raised by a good father
ambaye hakulelewa na baba mzuri
struggles a lot.
huwa anataabika sana.
Every boy
Kila kijana mvulana
that was not raised by a good father
ambaye hakulelewa na baba mzuri
struggles a lot.
huteseka sana.
So there is something called masculinity context. Content. Masculinity content.
Kwa hivyo kuna kitu inaitwa masculinity content.
I'm lacking Swahili word for that, but I will explain, you'll understand. The word masculine is associated to men.
Neno masculine inahusiana na mwanamume.
It comes from the word male.
Inatokana na neno mwanamume.
Male.
Mwanamume.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So that's why men have muscles.
Kwa hivyo ndio maana wanaume huwa na muscles.
Muscles. In biology, they say men have muscles.
Katika biolojia husema wanaume wana muscles.
But biology says women don't have muscles, they have fat.
Lakini biolojia pia inasema wanawake hawana muscles, wana mafuta.
Mafuta. They have fat.
Wana mafuta.
So when we have muscles here, women have fat.
Kwa hivyo wakati wanaume wana muscles, wanawake huwa na mafuta.
So masculinity cannot be found in a woman. It is found from the man.
Kwa hivyo masculinity ama hiyo nguvu haipatikani kwa wanawake, inapatikana kwa wanaume pekee.
But listen, I'm not talking of energy.
Lakini sikiza, siongei kuhusu nguvu ya kufanya kazi.
Nguvu. There is something in a man
Kuna kitu ndani ya mwanamume
that is called masculinity content.
ambayo inaitwa masculinity content.
Content. The word content means measure, kipimo. Masculinity, kipimo cha masculinity. Masculinity content.
Masculinity content.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Some men have so much of it,
Wanaume wengine wanayo kwa wingi sana,
but others have very little.
lakini wengine wana kidogo sana.
Listen, but every child,
Sikiza. Lakini mtoto yeyote,
a girl or a boy,
kijana ama mvulana,
needs masculinity.
anahitaji masculinity.
They need to receive the masculinity, the effect of the masculinity.
Wanahitaji kupokezwa masculinity. Wanahitaji kupokezwa.
Hiyo masculinity. How does it go?
Huwa inaendaje?
Hallelujah.
Hallelujah.
When a man
Wakati mwanamume
tells a child,
anamwambia mtoto
"You are going far,"
unaenenda mbali,
it is very strong than from when it comes from the mother.
ina nguvu sana.
Kuliko wakati.
Kinyume na ikitoka kwa mama.
When the man tells a boy,
Mwanaume anapomwambia mvulana
"You will be a great person,"
utakuwa mtu mkubwa,
it is very strong from when it talks, it comes from the woman.
ina nguvu sana kinyume na ikitoka kwa mwanamke.
When a man tells a child,
Mwanaume akiambia mtoto
"You will pass your exams, you are not a fool,"
utapita mtihani wako, wewe sio mjinga,
it touches the heart of that child so much.
inaguza roho ya huyo mtoto sana
More than when the woman says it.
kuliko mwanamke akiyasema maneno haya.
One time I failed my exams while I was in school.
Siku moja nikaanguka mtihani wangu nikiwa shuleni.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when I came home, my mother was very angry and said, "You've just failed.
Na nilipokuja nyumbani, mama yangu alikasirika sana na akasema, wewe umeanguka,
You've not done well."
hautafanya vizuri.
Just the way we Women talk.
Vile tu wanawake huongea.
But my father came and looked at me and said, "Gideon, from my blood
Lakini baba yangu akaja na akaniangalia na akasema, "Gideon, kutoka kwa damu yangu
there shall never come a fool."
hakutawahi toka mjinga, hakutawahi toka mjinga.
Hakutawahi. So you are not a fool.
Kwa hivyo wewe sio mjinga."
Hallelujah.
Hallelujah.
And he said in school, I was not a fool.
Na akasema shuleni sikuwa mjinga.
Akasema. So you are not a fool.
Kwa hivyo wewe sio mjinga.
Those words, I was 7 years old.
Hayo maneno, nilikuwa na miaka 7,
They affect me even today.
huwa
They touch me even today.
yananiguza hadi leo.
They make me feel I'm not a failure.
Yananifanya nisikie mimi sio wa.
And my father only spoke those few words.
Na baba yangu kuongea haya maneno, aliongea haya maneno machache na akaenda.
Aliongea. And then left. But my mother had spoken so many words.
Lakini mama yangu alikuwa ameongea maneno mengi sana, lakini sikumbukai haya maneno hata leo.
But I don't remember them even today. Even when I've told you, I've just tried to mix here and there to get some.
Hata wakati nimewaambia nimejaribu tu kuyachanganya,
But when I say what the Father told me,
lakini nikiyakumbuka yale baba alisema,
I'm saying exactly the way he said.
ninasema vile tu alivyoyasema.
A mother can beat her children so much.
Mama anaweza wachapa watoto wake sana,
And the children will be okay. They will cry and be okay.
na watoto watalia tu na watakuwa sawa,
But one single beating from a father,
lakini baba tu akimchapa mtoto wake mara moja,
in my whole life, my father only beat me once.
kwa maisha yangu yote baba yangu alinichapa tu mara moja, na nilikuwa mdogo sana.
I was very young. I have never forgotten. I can even say the words he said.
Sijawahi kusahau, naweza hata kuna kusema mambo ambayo alisema,
But my mother beat me like every day.
lakini mama yangu alinichapa karibu kila siku, lakini huwa sikumbuki.
But I don't remember. Listen, brothers and sisters.
Sikiza ndugu zangu na dada zangu,
Masculinity content
masculinity content ni kipawa kutoka kwa Mungu.
is a gift from God. Adam gave names to things that God had created.
Adam alipatia majina kwa viumbe ambavyo Mungu alikuwa ameviumba,
And every name he gave them,
na majina yote ambayo alivipa
they are their names to this day.
ni majina yao mpaka wa leo.
A dog is called a dog because the Bible tells us Adam called it a dog.
Mbwa inaitwa mbwa kwa kuwa Biblia inatuambia Adamu aliita mbwa.
A cow is called a cow because the Bible tells us Adam called it a cow.
Ng'ombe inaitwa ng'ombe hii leo kwa kuwa Biblia inatuambia Adamu aliipa jina ng'ombe.
A woman is called a woman to this day. Mwanamke.
Mwanamke anaitwa mwanamke hadi wa leo
Because the Bible tells us Adam the man called the woman a woman.
kwa kuwa Biblia inatuambia kuwa Adamu mwanaume alimpa mwanamke hilo jina, na baada ya muda
And after some time, he called him Eve. He called her Eve.
na akamuita Hawa,
And she's Eve up to this day.
na yeye ni Hawa hadi wa leo
Because she's the mother.
kwa kuwa ni mama.
The word Eve means mother.
Eva inamaanisha mama.
So every woman is called mom, mother.
Kwa hivyo mwanamke yeyote ni mama.
It is Adam who gave that name.
Ni Adamu alipatiana hilo jina.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Do you know something?
Unajua kitu?
When girls misses the voice of a man,
Wakati wasichana wakikosa sauti ya mwanaume ama ya baba, wakikosa hiyo sauti ya wanaume,
the masculinity voice, they get a lot of challenge
wanapata matatizo mengi wakati wanataka kuolewa.
when they want to get married. Are we together?
Yes.
A lot of challenge.
Wanapata matatizo mengi kwa kuwa
Because from the background,
pale kutoka mahali ametoka
there was no masculine voice
hakukuwa na sauti ya wanaume ambao iliwaongelesha, ile ya baba ambayo iliwapenda.
that talked to them. That of a father that loved them. If it was there, it shouted to them.
Kama ilikuwepo iliwaongelesha kwa sauti ya juu, iliwakemea,
It rebuked them. It slapped them and shouted.
iliwachapa na kuwapiga.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when they see another man
Kwa hivyo wanapoona mwanaume mwingine
coming and saying, "I love you,"
akikuja na kusema nakupenda,
they have no confidence.
hawana ujasiri.
At the same time,
Na kwa wakati huo
there are also girls that have been brought up by good fathers.
kuna pia wasichana ambao wamelelewa
Support.
Ambao wanawasaidia, ambao wanawapatia, wanawakumbatia, na pia kupata matatizo mengi,
Fathers that hug. They also get a lot of challenge because men of that type are very few and rare.
kwa sababu wanaume wa namna hiyo ni wachache sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So many men today
Wanaume wengi leo
have a masculinity problem.
wako na shida ya masculinity,
That affirmation voice they don't have.
hawana hiyo sauti ya wanaume.
No wonder
Ndio sababu
they talk to a woman,
wanaongea kwa mwanamke
words they have just learned, they are not original from their hearts.
maneno ambayo tu yamewasoma kutoka mahali kwingine, hayatoki kwa roho zao,
Wamejifunza. They're not original from their hearts because they were not impacted by their parents.
hayatoki kwa roho zao.
They were not hawakupachikwa with their male parents.
Kwa sababu haikuwekwa ndani yao na wazazi wao wa kiume.
So when they want a woman to love them,
Kwa hivyo wanapotaka mwanamke awapende,
they talk with them with words they have learned.
wanaongea na wao na maneno ambao wamejifunza.
A woman comes to their life.
Mwanamke anakuja kwa maisha yao,
They make her pregnant.
wanamfanya kuwa mimba, wanampeleka kwa nyumba, lakini hawezi ishi na yeye.
They take her to the house, but they cannot live with her. They have hurt so many women.
Wamekuwa na wanawake wengi sana, wameumiza wanaume wengi sana,
Wameumiza wanawake wengi. They need to repent.
wanahitaji kutubu.
Hallelujah.
Haleluya.
But the original problem is not them.
Lakini shida sio wao.
Original problem, shida ya halisi, is their upbringing.
Shida ya halisi sio yao. Ni kulelewa kwao.
Are we together? Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
They have hurt so many women.
Wameumiza wanawake wengi sana.
A girl is beaten by her father every day
Msichana anapigwa na baba yake kila siku
and called names every day.
na anaitwa majina kila siku.
The mother is beaten in her sight every day.
Mama yake anapigwa msichana akiona kila siku, kila siku.
Every day. She is abused by the father every day when the guy is watching.
Anatukanwa na baba yake tu msichana akiona.
Hallelujah.
Haleluya.
When this guy is married
Wakati huu msichana anaolewa ama akiingia kwa uhusiano wa kimapenzi, anaangalia mwanaume
or gets in a relationship, she looks at the man with the picture of the father.
akiwa na ile picha ya baba yake, anachukia mwanaume hata kama mwanaume hajakosea.
She hates the man, even if the man has not wronged her. The voice of a man has a grace and a divine power.
Sauti ya mwanaume iko na neema na nguvu kubwa.
Are we together?
Tuko pamoja?
I'm finishing, brothers and sisters.
Namaliza.
The voice of a man, a male figure,
Sauti ya mwanaume
has a grace and a divine power.
iko na neema na nguvu kubwa,
And it can also have in it a magic, inaweza kuwa ndani yake na uchawi,
na inaweza kuwa ndani yake na uchawi
and a demonic enticement to a woman, na uvutio wa kimapepo kwa mwanamke.
na mvutio wa kimapepo kwa mwanamke.
It depends who is this man following, Jesus or the devil.
Inategemea huyu mwanamke anamfuata nani? Je, anamfuata Yesu ama shetani?
When God cursed the woman,
Wakati Mungu alilaani mwanamke, alisema
he said, "Your desire shall be upon him, and he shall rule over you."
ati tamaa yako itakuwa kwake na atakutawala.
Genesis chapter 3, verse 16.
Mwanzo 3:16.
When God cursed the woman in Genesis,
Wakati Mungu alimlaani mwanamke katika Mwanzo,
he said, "Your desire shall be upon him,
alisema tamaa yako itakuwa kwake na atakutawala.
and he shall rule over you." So the words of a man rules women.
Kwa hivyo maneno ya mwanaume huwatawala wanawake.
But God has declared himself a defender to the widows,
Lakini Mungu alitangaza yeye mwenyewe kuwa mtetezi wa wajane
mtetezi wa wajane, and a father to the fatherless.
na baba kwa wale ambao hawana baba.
The masculinity you did not get from your father.
Ile sauti ambayo hukupata kutoka kwa baba yako.
Psalm 68 verse 5.
Zaburi 68 mstari wa 5.
God says, "I will give it to you."
Mungu anasema nitakupa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your fathers failed. Mababa zako Masculinity.
Wanapata hiyo sauti ya wanaume.
That's why I said no family can make it without God.
Na ndio maana nilisema hakuna familia inaweza bila Mungu.
No family can make it without God.
Ndio maana nilisema hakuna familia inaweza bila
God has declared himself
Mungu. Ametangaza yeye mwenyewe
that he sets the solitary in families. Huwa anawaweka wapweke katika familia.
ati huwa anawaweka wapweke katika familia.
The lonely in families.
Huwa anawaweka wapweke katika familia.
Wapweke. That is Psalm 68 verse 6.
Hiyo ni Zaburi 68 mstari wa 6.
He sets the lonely in families.
Anawaweka wapweke katika familia.
When he saw Adam looking lonely, he gave him a wife.
Wakati alimwona Adamu akiwa mpweke, alimpa mke.
It is God who gave him the wife.
Ni Mungu ndiye aliyempa mke.
Loneliness is bad.
Upweke ni mbaya, huwa inaua, inaletea mambo mabaya.
It kills. It causes bad things. But God is concerned.
Lakini Mungu ana jambo, anajali
Anajali. Anajali. And he brings prosperity to them that are bound. Na anafanikisha waliofungwa.
na huleta mafanikio walio pamoja,
Ana hufanikisha wale wamefungwa.
na hufanikisha wale ambao wamefungwa.
But the rebellious,
Lakini wale ambao hukaidi,
he put in a dry land. Katika nchi kavu.
anawaweka katika nchi kavu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible has even talked about the unmarried.
Biblia pia imezungumzia kwa wale ambao hawajaoa.
Matthew chapter 19, verse 11 and 12.
Mathayo 19 mstari wa 11 na 12.
Matthew chapter 19, verse 11 and 12.
Mathayo 19 mstari wa 11 na 12.
Jesus talked about something called celibacy.
Yesu anaongea kuhusu kitu kinaitwa celibacy ama
Kitu kinaitwa celibacy. Just say it in English. Those celibacy are those people that says, I don't want to be married.
celibacy ni wale watu husema sitaki kuoa ama kuolewa,
I just want to be single.
ninataka tu niwe peke yangu.
And there are such type of people.
Na kuna watu kama hao.
Hallelujah.
Haleluya.
But there are celibates that are evil.
Lakini kuna watu kama hao na ni waovu.
They go, they fornicate, get a child, and then stay single.
Kuna watu kama hao ambao ni waovu, wanaenda wanafanya uzinifu na wanapata watoto na wanakaa hivyo.
Uzinifu. They come out of church.
Wanatoka kanisani,
They go and break a man's marriage.
wanaenda wanavunja ndoa ya mwingine,
They get a child with the husband, with a man, another man's husband.
anapata watoto huko
Watoto. And then they stay single.
na tena anakaa peke yake.
That is evil celibacy.
Hiyo ni celibacy ambayo ni ya uovu.
But Jesus also in the same verses,
Lakini Yesu katika mistari tu hiyo
he talks of celibacy as a call of God. Anaongea kuhusu celibacy.
anaongea kuhusu celibacy kama mwito wa Mungu.
He says there are others that God called them
Anasema kuna wengine ambao Mungu aliwaita
and they did not get married
na hawakuoa ama hawakuolewa,
so that they may serve him.
ndio maana wamtumikie.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Such examples in the Bible is Apostle Paul.
Kwa mfano katika Biblia
Ni Mtume Paulo.
ni Mtume Paulo hakuwa ameoa,
He was not married. And he also talks about it in Matthew, in 1 Corinthians chapter 7.
na pia anaongelelea hayo katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 7, sura ya 7.
Sura ya 7. Paul was not married.
Paulo hakuwa ameoa,
And he talks of girls and young men
na anaongea kuhusu wasichana na vijana wadogo ambao hawajaoa
that are not married and they may not desire to be married
na wanaweza kosa kutamani kuoa ama kuolewa
because they have a call to serve God.
kwa sababu wana mwito wa kumtumikia Mungu.
This is not the religious practice. Hii sio ya kidini.
Hii sio ya kidini.
It's not a religious practice.
Sio ya kidini.
It's a call from God.
Ni mwito kutoka kwa Mungu.
Not with many people.
Haina watu wengi.
So many people have said they have it
Watu wengi sana wamesema wanayo
and chose to be single,
na wamechagua kukaa peke yao,
but later they have done very bad things.
lakini baadaye wanayafanya mambo mabaya sana.
They have done a lot of immorality, sexual immorality, hiding behind saying God has called them.
Wamefanya maovu mengi sana. Wanafanya maovu ya kingono. Wanajificha nyuma ya kusema Mungu ameniita.
A certain woman who said she has been called by God, Will never be married.
Mwanamke fulani Ambaye alisema kwamba ana mwito kutoka kwa Mungu hataolewa.
At some point, she fell sick.
Wakati mwingine akagonjeka,
And when she went to hospital, she was taken for X-ray.
Na wakati alipoenda hospitalini akapigwa picha.
And the X-ray showed she has the coil for family planning in her body.
Na hiyo picha ya X-ray ikaonyesha ako na coil kwa mwili wake.
That means she is practicing sex.
Hiyo ni kumaanisha alikuwa akifanya ngono.
She's avoiding getting children,
Anajifunga kutokupata watoto, lakini
but she's pretending to be serving God with the call of celibacy.
anajifanya kuwa na mwito wa kumtumikia Mungu bila kuolewa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says, 1 Corinthians chapter 7 verse 1
Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 7:1 Na 2.
and verse 2. If one feels they will fall
Kama mmoja anaweza ona ataanguka na ni mchanga, Biblia inasema
and they are young, the Bible says, let them get married.
wacha waolewe ama waoe.
Each person with his wife or a husband.
Kila mtu awe na mke wake ama mume wake.
It is God who gives.
Ni Mungu ndiye hupatiana.
And there will be no violences in homes.
Na hakutakuwa na vita nyumbani.
There will be no murders in homes.
Hakutakuwa na mauaji nyumbani.
People are killing each other in homes. They are fighting in homes because this woman is living with another man's wife.
Watu wanauana na watu wanapigana nyumbani kwa kuwa huyu mwanaume analala na mwanamke mwingine.
This man is cheating on the wife.
Mwanaume anamdanganya mke wake na mtu mwingine.
Unfortunately, cha kusikitisha zaidi, even people that claim to be born again,
Cha kusikitisha ni kwamba hata wale ambao wanadai wameokoka,
we can live a life that pleases God.
tunaweza ishi maisha ambayo yanamfurahisha Mungu.
I want us to get on our feet.
Ninataka tusimame na kwa dakika chache ninataka tuombee familia,
And for a few minutes, I just want you to pray for families. And you pray also for your own family.
na uombee familia yako pia,
And pray for families in our country.
na uombee familia zilizo katika nchi yetu,
And ask God for a few minutes.
na uambie Mungu kwa dakika chache
Just to help you. To help your family.
akusaidie kusaidia familia yako, asaidie familia za watoto wako.
To help the family of your children. Ask God even to help your own family.
Uliza Mungu hata aisaidie familia yako wewe mwenyewe.
We have young people that are watching,
Tuna watu wachanga ambao wanaangalia, ambao wanasikiza, ambao hawajaoa.
that are listening to me, that are not married. God is the one, ni yeye, that can give you a partner that for marriage that is godly.
Mungu ni yeye. Mungu ndiye anaweza kupatia mchumba wa kuoa,
A family that has peace.
familia ambayo ina imani, amani.
A masculinity that comes from him as a father.
Sauti ya kiume ambayo inatoka kwake yeye kama baba,
That blesses your heart. That blesses your heart.
ambayo inabariki roho yako, ambayo inakupa amani,
That gives you peace. That takes you to a higher level.
ambayo inakupeleka kwa kiwango cha juu.
You don't have to mess.
Haya, sio lazima ujiharibu,
Ujiharibu. You don't have to mess others.
sio lazima uharibu wengine,
You don't have to mess other people's families.
sio lazima uharibu familia za wengine.
All confusion, kuchanganyikiwa kote, all destruction happens to people, to men, to human beings.
Kuchanganyikiwa kwote, kuharibifu kwote Eti kwamba ukikaa ukiwaumiza wanawake,
You marry today, you chase.
unaoa leo unafukuza,
You marry another one, you send away.
unaoa leo unafukuza, anaenda anateseka,
She goes there troubled. She has given you a great part of her life
anakupatia sehemu kubwa ya maisha yake
because she has gone to bed with you.
kwa sababu ameenda kwa kitanda na wewe.
She goes maybe and abort a child.
Labda anaenda na maadhi ya mimba mtoto wako,
Your child, because you have hurt her.
kwa sababu umemuumiza, kwa sababu umemfukuza.
You have sent her away. I told this young man, this is a curse in your life.
Nikaambia huyu kijana, hii ni laana kwa maisha yako, unahitaji kutubu, unahitaji kutubu.
You need to repent. You need to repent. Every man, every woman, let's lift our focus on Jesus
Kila mwanaume, kila mwanamke, wacha tuangazie Yesu
and trust in Jesus.
na tumaini kwa Yesu.
He will give us the best.
Atatupatia ile nzuri, atabariki familia zetu, atabariki watoto wetu.
He will bless our families. He will bless our children. I declare, none of our children shall be lost.
Ninatangaza hakuna mtoto wetu ambaye atapotea.
Whether they are very young girls
Kama ni wadogo, wasichana wadogo ama vijana wadogo sana, ninatangaza
or very young boys, I declare the masculinity voice of God, the voice of a father, is affirming their hearts,
sauti ya kiume ya Mungu, sauti ya Baba inatia roho zao,
is lifting them, is lifting them.
inainua wao, inawainua.
They shall not be violent in violence.
Hawatakuwa kwenye vita,
They shall not be destroyed through molestation, kwa kutumiwa vibaya, in the name of Jesus.
hawataharibiwa kwa kutumiwa vibaya, katika jina la Yesu.
Everybody talk to Jesus.
Kila mtu ongea na Mungu.
Even as we pray with them that are at home,
Hata tunapoomba na wale ambao wako nyumbani,
as we lead those that have not believed in Jesus to Christ,
tunapoongoza wale ambao hawajaamini Yesu, tuwaongoza kwa Kristo, na wanatamaniwa na kumwamini Yesu.
and they are willing to believe Jesus. If you're not born again, say after me, Lord Jesus,
Kama haujazaliwa tena, rudia nyuma yangu. Bwana Yesu,
I invite you into my heart.
ninakukaribisha kwa roho yangu, niokoe Bwana, nisamehe makosa yangu,
Save me, Lord. Forgive me my sins. Cleanse me with your precious blood.
nisafishe na damu yako.
Today, I become your child.
Leo ninakuja kuwa mtoto wako,
I accept you.
ninakukubali.
Write my name in the book of life.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
I will ever serve you.
Nitakutumikia milele katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Father, we thank you and we bless your name.
Bwana, tunakushukuru na tunabariki jina lako.
Thank you for everyone that sat under the voice, the anointing in my voice.
Asante kwa kila mmoja ambaye ameketi chini ya upako wa sauti yangu.
I pray that you bless each one of them.
Ninaomba ubariki kila mmoja wao.
Bless families and homes.
Bariki familia na maboma.
Bless children.
Bariki watoto.
Bless parents.
Bariki wazazi.
Do not leave them. Do not forsake them.
Usiwaache. Usiwaache.
Cover them with your precious blood.
Wafiche na damu yako ya thamani.
Heal the sick.
Waponye wagonjwa.
I declare in the name of Jesus that right now, dear Father,
Natangaza katika jina la Yesu eti kwamba wakati huu Baba yangu
you are placing the keys of the kingdom
unawapatia kifunguo za ufalme katika mikono yao, katika maisha yao ya kiroho.
in their hands, in their spiritual lives. They are overcoming the devil.
Wanashinda shetani.
They are more than conquerors.
Ni zaidi ya washindi.
We thank you and we bless you.
Tunashukuru jina lako.
I commit the whole week into your hands.
Napatia juma lote mikononi mwako.
Every tithe, fungu, every offering, every love offering, every thanksgiving offering
Kila fungu, kila sadaka, kila sadaka ya upendo, kila sadaka ya kurudisha shukrani
that has been given by your people to support your work,
ambayo imepatiana na watu wako, kusaidia kazi yako,
in obedience to your word.
kwa kutii neno lako.
Receive it, O Lord, and bless your people, each one of them.
Pokea Baba na ubariki watu wako, kila mmoja wao.
We love you, we bless you.
Tunakupenda, tunakubariki katika jina
In Jesus' name we pray.